Siku moja mtakuja mkojoe kule State House. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Hebu angalia, angalia tu hapo nini bunge. Angalia mbunge wako wa nyumbani. Huyo mtu ananishinda. Angalia tu mbunge wako wa nyumbani. Sasa pale bunge, si tunajua baba anamaliza safari, Zakayo pia anaenda zake, watu wote hao wenye wako juu wataenda zao, si sisi ndio tutabaki? Haya, angalia wenye nitabaki nao. Si we are the best? Sasa mbona msikuje mkojoe State House siku moja? Sasa sisi pia tuko na ambition. Na ambition, ukiona babu ako na ambition na mtoto wako mwenyewe aone babu ako mahali, hata yeye anakuwa encouraged. Kama babu ametoka kule nyumbani akakuja hapa Nairobi na anajaribu kusucceed, hata mimi naweza succeed. Si mtoto wako ataona hivyo? But babu asipo succeed, hata mtoto wako atasema jamani, kama babu ndiye alijaribu akanyoroshwa hivyo, mimi naye nitaenda wapi? Mimi naweza kuwa mwalimu ama daktari. Tunaona yeye pia anakuwa discouraged. So hapa mbele tutawaambia tunataka nini. 2027 ukiniweka kwa debe na uweke Zakayo kwa debe, hiyo ni asubuhi tumemaliza huyu mtu. Asubuhi. Ama bado mna doubt? Umejua baba ni mzuri.